You got to be tough, you got to be smart kuishi katika kipindi hichi cha karne 21. Kuna mengi ambayo yanaendelea, kwa hiyo inabidi upambane nayo. Perpendicular, mwalimu wangu alikuwa anajaribu kuniambia hivyo. Ni nyimbo fulani hivi ukisikiliza inawezekana usielewe, lakini inabidi utulize akili kweli kuelewa. You got to be tough. Yes sir.
Got to be tough.
Yes sir.
When things get rough.
Yes sir.
You got to be tough.
You got to be tough.
And this is a warning.
Warning.
You got to be smart.
Yes sir.
Living in this time.
Yes sir.
It's not so easy
to carry on.
Caribbean Experience.
Kwa hiyo huo ndo ubeti wa kwanza wa Toots and the Maytals kwenye hii nyimbo ambayo inaitwa Got to Be Tough. Tunaendelea kuchambua na kuangalia kipi ambacho kipo ndani. Anasema ya kwamba just in case you never know. Inawezekana hujui ya kwamba nini kinaendelea. Oh, maybe you forget, yeah. Inawezekana kwamba hujui nini kinaendelea. Au inawezekana umesahau, eh? Your days are getting so shorter. Oh, inawezekana watu wamesahau au hawataki kuelewa ya kwamba sasa hivi umri wa kuishi unazidi kupungua zaidi na zaidi. Watu hawafanyi tafiti, hawataki kugundua kwamba ni sababu gani ambayo inafanya sasa hivi maisha yawe mafupi sana. Ndo muda unafikia unakuta mtu anazungumza tu anasema, maisha yenyewe mafupi bana, tule bata, tu enjoy. Lakini je, umetafakari kwa nini hayo maisha yanakuwa mafupi? Kipi ambacho watu wanatakiwa wahimizwe? Wale ambao wanasimama kama nguzo, viongozi, wanawaasa nini watu kuhusiana na muda huu na wakati huu ambao Toots wanatuambia kwamba ni muda ambao unatakiwa uwe tough. You got to be smart kuhakikisha kwamba unaishi katika maisha haya. Na anasema kabisa kwamba kama wewe ni rafiki yangu basi hebu nijali kama rafiki. Sio kama tunaishi kama rafiki lakini inakuwa ni mbwa na paka in the same position. Mambo yanakuwa sio mazuri. Anaendelea kusema kwamba your days are getting shorter. Oh, your youth are getting slaughtered. Yeah, things may be hard, so hard. Inaonekana kabisa ya kwamba mambo yanaendelea kuwa magumu zaidi na zaidi, but we have to overcome it. Yeah. Kwa hiyo anatoa solution, anazungumzia wakati uliopo sasa hivi na anasema ni wakati mbaya, wakati ambao kila mtu anapaswa kuwa makini.
Caribbean Experience. Experience.